Ameutimiza wokovu kwa gharama kubwa, na juu ya mwamba wa neno la Mungu najenga imani.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo. Karibu katika kipindi kizuri kabisa cha Saa ya Habari Njema, na karibu pia kutazama katika TV yetu nzuri ya Maintenance TV. Saa na wakati huu nikukaribishe kwenye kipindi cha habari njema ambacho tunakwenda kukianza majira haya. Mimi ninayesema na wewe, majina yangu naitwa Eliud Thomas Lengai Masi, na naabudu katika kanisa zuri kabisa la Tanzania Assemblies of God pale Chang'ombe Dodoma. Kwa hivyo ninakukaribisha sana na uweze kufurahia na kuweza kujifunza kupitia kipindi hiki kizuri kabisa cha Maintenance, kipindi cha habari njema na katika TV yetu nzuri ya Maintenance TV. Karibu sana. Naomba tumshukuru Mungu kisha tuweze kuendelea. Baba Mungu mtakatifu, mfalme mwema, ninakushukuru kwa uweza wako. Asante Bwana kwa ajili ya neema ya kipekee ya siku ya leo, umetupa kibali kuweza kuwa na kipindi hiki. Naomba Roho wako Mtakatifu Bwana ukahusike na kushughulika na kila mmoja ambaye amepata kibali na nafasi ya kuweza kutazama kupitia channel hii nzuri ya Maintenance. E Bwana, ninaomba ukafundishe kila mmoja na kumjenga na kumbadilisha kupitia kipindi hiki. E Bwana, tunapojifunza maneno yako kwa kushirikiana, Bwana Roho Mtakatifu ukaseme na kila mmoja mahali alipo, ukaguse Bwana, ukaponye na kuokoa, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Basi mtu wa Mungu, karibu tuweze kuendelea na siku ya leo na ujumbe wetu mzuri kabisa katika kipindi hiki cha habari njema. Kwa hivyo leo tunao ujumbe ambao tuna somo zuri linalosema dhambi na mwanadamu ama dhambi na binadamu. Kwa hivyo tunalo somo hili ambalo tutakuwa tunajifunza kwa siku kadha, lakini kwa leo tutakuwa na utangulizi tu wa somo hili kwa kifupi, lakini tutaendelea siku zinavyoendelea. Karibu sana tuweze kushiriki pamoja. Jumbe wetu au somo letu linasema dhambi na mwanadamu. Kwa nini dhambi na mwanadamu? Kwa sababu mwanadamu asili yake ni asili ya Mungu, lakini dhambi asili yake ni shetani, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, na dhambi imetoka kwa shetani. Na dhambi, dhana yake au lengo kubwa la dhambi ni kumkwamisha mwanadamu juu ya kusudi na mpango wa Mungu wa mwanadamu kumwabudu Mungu. Kwa hivyo dhambi inamuondoa mwanadamu kwenye njia au kwenye uhalisia wa kumwabudu Mungu. Kwa hivyo leo tutakuwa tunajifunza na kutazama somo hili linalosema dhambi na mwanadamu. Kwa hivyo nini maana ya dhambi? Dhambi maana yake ni kutotii, kutokutii mapenzi ya Mungu, kutokufanya maagizo ya Mungu, ama kutokutii yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo dhambi dhana yake inalenga kwanza kumkwamisha mwanadamu kuweza kufikia yale mapenzi ya Mungu, kuweza kuishi yale mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo inamuweka mbali na Mungu huyu mwanadamu. Kusoma kwenye kitabu kile, tusome kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 3 na mstari wake wa 23. Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo dhambi inampelekea mwanadamu ama imetuletea kupungukiwa na utukufu wa Mungu, kwa sababu imeleta uharibifu, imeleta uchafu kwenye maisha yetu, imeleta utendaji mbovu kwenye maisha yetu. Badala ya kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, mwanadamu tunatenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo dhambi imekuja kutuharibia ama kututenganisha ama kutuondoa katika uwepo wa Mungu. Tukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3, tunaona namna ambavyo Adamu aliweza kutoka kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu ya dhambi. Pale aliposikiliza mwanamke yule Hawa aliposikiliza sauti ya nyoka na kuchuma lile tunda ambalo Mungu aliwaagiza akisema msile, na yeye akachuma lile tunda akala, na kisha akampelekea mume wake. Baadaye tunaona Mungu alipokuja Adamu anajificha. Kwa nini? Ni kwa sababu tayari alikuwa amekwisha kuanguka, amekwisha kumkosea Mungu. Kwa hivyo Biblia inasema wakafunguliwa macho wote wawili wakajiona wako uchi. Kwa hivyo dhambi ilipoingia ikamtenganisha mwanadamu na Mungu, ikamweka mbali mwanadamu na Mungu. Kwa hivyo dhambi ni adui wa mwanadamu. Dhambi inaleta uharibifu kwenye maisha ya mwanadamu kwa sababu inamweka mbali mwanadamu na Mungu wake. Lakini tunaona kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya 59 mstari wa 2. Biblia inaendelea kutuambia kwamba dhambi hiyo ndivyo ilileta utengano, ilituletea utengano na Mungu. Kwa hiyo dhambi ikamtenganisha mwanadamu na Mungu. Dhambi ikaweka mpaka kati ya mwanadamu na Mungu kwa sababu Mungu hawezi tena kumtazama mwanadamu kama alivyokuwa akimtazama awali. Shauku ya Mungu, tamaa ya Mungu ni kwamba awe na ushirika mzuri na mwanadamu, lakini kwa sababu ya dhambi mwanadamu amekosa ushirika mzuri na Mungu. Kwa dhambi ilisababisha utengano kati ya mtu na Mungu wake. Baada ya Adam kutenda ile dhambi ya kula tunda aliloagizwa na Mungu asile, akaondolewa kwenye bustani ile ya Edeni, akaondolewa kwenye uwepo wa Mungu, akaondolewa mahali walipokuwa wanaushirika na Mungu. Kwa hiyo dhambi ikamtenga Adam pamoja na Mungu. Na hii ukisoma sana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wake wa kwanza mpaka 24, unaona namna ambavyo dhambi iliweza kumtenga Adam pamoja na Mungu, ikawatenganisha, ikamweka mbali Adam na Mungu. Hata Mungu alipokuja akakuta Adamu amejificha. Kwa nini? Ni kwa sababu alijiona kwamba hafai, yuko uchi. Lakini mazingira yanaonyesha kwamba huyu mtu kabla ya dhambi alikuwa akiishi akiwa na amani, akiwa na furaha, na alikuwa anaufurahia uwepo wa Mungu. Na Biblia inaeleza ya kwamba walikuwa na ushirika mzuri na Mungu, na kila siku majira ya jioni Mungu alikuwa anakuja kuzungumza au kusema nao. Na baada ya dhambi huyu Adam pamoja na mke wake wanajificha kwa sababu ya lile anguko la dhambi. Lakini dhambi inatupelekea sisi kutengana na Mungu kama ambavyo nimekwisha kusema, na mambo ambayo ni ya jumla yanayotuelekeza au kutuonyesha kwamba hii ni dhambi na haya ni makosa yako mengi, lakini kwa leo tutajifunza machache. Ibada ya sanamu. Jambo la kwanza hilo, ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu ni dhambi. Kisoma kwenye kitabu kile cha Kutoka sura yake ya 32 mstari ule wa 31. Katika Biblia kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wake wa 31. Biblia inaeleza wazi kwamba ibada ya sanamu ni dhambi. Kwa hivyo kufanya ibada ya sanamu ama kuabudu sanamu, kuabudu miungu mingine ni dhambi. Kuabudu makaburi, kuabudu mizimu, kwenda kwenye mapango kuabudu, hiyo ni dhambi, kwa sababu Biblia inaeleza wazi kwamba ibada ya sanamu ni dhambi. Kitabu cha Kutoka hiki sura ya 32 mstari wake wa 31, neno la Mungu linasema kwamba Musa akarejea kwa Bwana akasema, Watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Kwa hiyo miungu ya dhahabu maana yake walitengeneza sanamu, wakachukua dhahabu wakaiyeyusha na kutengeneza sanamu. Kwa hiyo wakageuza sanamu zile kuwa miungu yao, wakaiamini, wakaamua kuipa ibada. Kwa hivyo ibada hii mbele za Mungu ni dhambi. Kitu chochote ambacho unakitengeneza kwa mfano au kwa sura ya Mungu, hivyo ni dhambi. Kwenye kitabu hiki cha Kutoka pia sura ya 20, sura yake ya 20 tunaona kwamba sanamu ni dhambi, kuabudu sanamu ni dhambi. Kwenye zile amri 10 Mungu anasema kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga. Hii sura ya 20 mstari wa 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kwa hivyo Mungu anaonyesha kwamba hahitaji kushiriki utukufu na kitu kingine. Kwa hiyo ikiwa kimechongwa kwa mti, ikiwa kimetengenezwa kwa dhahabu, ikiwa kimejengwa kwa mawe, na ukakigeuza kwamba ni Mungu, ukakisujudia, Mungu anasema hiyo ni dhambi, kwa sababu yeye ameagiza kwamba usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia, kitu chochote mfano wake. Mungu hahitaji kushiriki utukufu na vitu hivyo. Kwa hivyo ibada ya namna hiyo mbele za Mungu ni dhambi, na mwanadamu anapofanya ibada kama hiyo anamkosea Mungu, anakwenda kinyume na matakwa ya Mungu, anaishi kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo anakiuka amri za Mungu ama matakwa ya Mungu, kama ambavyo tumejifunza kwamba dhambi ni kutokutii mapenzi ya Mungu. Sasa Mungu anazungumza kwa habari ya kutoabudu ibada za sanamu. Hatutakiwi kuiabudu miungu wala ibada za sanamu wala miungu ya babu zetu iliyokuwepo zamani, wala mizimu, wala kufanya matambiko. Hayo yote ibada hizo, sadaka za matambiko, sadaka za kwenda makaburini kutoa sadaka, kufanya ibada makaburini, zote ni ibada ambazo ni chukizo mbele za Mungu, na Mungu anachukia. Anasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kwa hivyo ibada za namna hiyo, mpendwa, nitaka nikwambie siku ya leo ya kwamba ni dhambi. Kama zipo kwenye maisha yako ama umeishi au kuzishiriki, basi ufike wakati wa kuziacha ibada hizo na kujitenga nazo ili uweze kurejea kwenye kusudi la Mungu. Kumbuka kwamba dhambi inatutenga na Mungu, ibada ya sanamu inatutenga na Mungu, na bila kusahau ya kwamba Mungu wetu yeye ni Mungu mwenye wivu. Amesema kwenye hii sura ya 20 Kutoka mstari wake wa 4 kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Kwa hivyo hawezi kushiriki ibada na kitu chochote au na kiumbe chochote. Jambo lingine ambalo naweza kusema ni habari ya kufukiza uvumba. Kufukiza uvumba kwa miungu. Haya yamekuwa yakifanyika hata katika siku za leo. Watu wanakwenda mahali kufukiza uvumba na kufanya ibada kwa miungu yao. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa, ibada ya namna yoyote ya aina hii mbele za Mungu ni dhambi na ni kumkosea Mungu. Kwa hivyo ni lazima tukubali kugeuka na kurudi katika njia ya Mungu ambayo hiyo ndio Mungu aliyotupa tuweze kuishi, kwa sababu mwanadamu kama tulivyosema asili yake ni Mungu. Kwa hivyo Mungu alichokiweka au anachokitaka kwa mwanadamu ni kwamba mwanadamu amwabudu Mungu, mwanadamu awe na ushirika na Mungu, mwanadamu awe na mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hivyo Kusudi la Mungu ni kumrejesha mwanadamu kwenye njia yake iliyo sahihi. Ndio maana baada ya Adam kuanguka na kutoka kwenye uwepo wa Mungu, baada ya adha kupitia mambo mengi, basi Mungu bado alileta tena msaada na alileta tena namna ya kumrejesha mwanadamu katika njia yake, kwamba yeye baada ya mwanadamu kuanguka, Mungu akamuinua, akamleta, akaja Yesu Kristo akakaa, na katika Yesu tunapata patano au tunapata kupatanishwa na Mungu wetu. Kwa hivyo kufukiza uvumba kwa miungu ya uongo katika kitabu cha Yeremia sura ya 44 mstari wake wa 23, pia hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Kufukiza, kufanya ibada za namna hiyo mbele za Mungu ni dhambi. Kwa hivyo anayestahili kufukiziwa uvumba, kupelekewa ibada ni Mungu peke yake. Kwa hiyo sio miungu wa uongo ambao wapo siku za leo wakiwadanganya watu na watu wamebaki kuiamini hiyo. Pendwa, nataka nikwambie leo ya kwamba iko neema ya kipekee kabisa ya Mungu anataka kukubadilisha na kutengeneza tena njia yako. Lakini jambo lingine ambalo tunaweza kuliona ni kwamba uchawi ni dhambi. Kwa hiyo wako watu uko uchawi, uko uganga, yako mambo ya namna yanayofanana na hayo, mazindiko, mambo mbalimbali, hayo yote ni dhambi mbele za Mungu. Hayo yote ni uharibifu mbele za Mungu. Hayo yote ni ukosefu mbele za Mungu. Hayafai, ni takataka, ni uchafu usiofaa kabisa. Ukiendelea kama unaufanya kwenye maisha yako ama unaishi na wako watu katika jamii za leo wanaishi mambo hayo, mbele za Mungu ni takataka, na iko siku itakapofika basi kila mmoja atalipwa. Kwa hivyo leo nataka nikushauri, nikwambie, achana na ibada za namna hiyo, ibada za uchawi achana nazo, mambo ya mazindiko, kwenda kwa waganga kuchukua vitu vya kujiwekea ulinzi kwamba watakulinda, hapana, haviwezi kukusaidia na wala haviwezi kuwa msaada kwenye maisha yako. Kwa hiyo achana na mambo kama hayo, uchawi, uganga, mambo ya mazindiko, mambo ya kwenda kuzindika sijui nyumba ama watoto, achana nayo. Hayo ni machukizo mbele za Mungu na yanampelekea wewe kutengana na Mungu wako. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona kwenye hii habari ya uchawi ni katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 15 na mstari wake wa 23. Tunaona kwa mambo haya ya uchawi na uganga na mambo kama hayo yanayofanana na hayo. Kwa hivyo ukisoma katika kitabu cha Samueli sura ile ya 15, Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wake wa 23, utakutana na mambo kama hayo, na Mungu na akusaidie upone katika eneo hilo. Mungu akusaidie uondokane na adha hiyo na taabu hiyo. Lakini jambo lingine tunaloliona kwamba linapelekea mwanadamu kutenda dhambi na kumkosea Mungu ni habari ya kuvunja sheria za Mungu au amri za Mungu. Kuvunja amri za Mungu, sheria za Mungu ni dhambi. Na amri za Mungu ziko wazi kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 20 kuanzia mstari wake wa kwanza. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari wake wa kwanza. Neno la Mungu liko wazi kabisa katika kitabu hiki. Biblia inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema. Amri ya kwanza anasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Sasa moja anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Hii ni amri ya kwanza ya Mungu, usiwe na miungu mingine ila Mungu peke yake. Amri ya pili anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, tumekwisha kusoma. Ya tatu anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ziko amri nyingi. Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, lakini usiache kufanya ibada. Ikumbuke siku ya Sabato. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini kumbuka siku ya saba ni siku ya ibada kwa Bwana. Kwa hivyo lazima tuzingatie ibada kwa Mungu wetu. Hiyo ni amri ya Mungu, ibada.
Na ya tano inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Ya sita usiue. Saba usizini. Nane usiibe. Tisa usimshuhudie jirani yako uongo. Usitamani nyumba ya jirani yako. Hiyo ni amri ya 10. Usitamani nyumba ya jirani yako wala chochote alicho nacho jirani yako. Kwa hiyo kuvunja amri za Mungu, kuvunja maagizo ya Mungu ni dhambi. Ukivunja mojawapo kati ya hizo, basi umetenda dhambi. Mungu akusaidie sana kwamba tujue na turejee kwenye njia na kusudi la Mungu. Jambo lingine ambalo tunaweza kuliona kwamba mambo haya dhambi unaweza kuifanya kwa kujua ama kwa kutokujua. Kwa hiyo kuna wakati watu wengine inawezekana umefanya bila kujua, kutokujua kwa muda mrefu, lakini sasa ni wakati wako, umekwisha kuifahamu kweli, unapaswa kugeuka na kurejea nyuma na kurejea kwa Mungu wako, kwa sababu ni wakati mwingi umetumika katika ulimwengu huo. Sasa ni wakati wa kugeuka na kurejea kwa Mungu wako. Inawezekana kabisa kweli haukuwa ukijua kwamba unatenda dhambi, haukuwa ukijua kwamba unamkosea Mungu, lakini ukijua ukweli basi geuka ili usimkosee Mungu wako. Kumbuka tu dhambi inakutenga mwanadamu na Mungu. Na jambo lingine ambalo tunaweza kuliona, dhambi inawezekana ikawa ni siri ya kwako wewe mwenyewe binafsi, lakini siri hii unayohifadhi wewe mwenyewe itakupelekea hukumu ya milele, itakupelekea hukumu ya jehanamu milele. Kwa hivyo tunaona mambo hayo ya kwamba inawezekana usifanye dhambi ukafanya bila kukusudia kabisa, kwamba hujui na ukafanya bila kukusudia au bila kufahamu, lakini inawezekana ikawa ni siri. Kwa hiyo tunasoma katika kitabu cha Walawi, utasoma mwenyewe Lawi sura ya 4 mstari wa pili, sura ya 4 mstari wa pili, lakini mstari wa 13, mstari wa 22, mstari wa 27 na sura ya 5 mstari wa 15 na wa 17. Kwa hiyo tunaona mambo hayo kwamba inawezekana ukafanya pasipo kukusudia au bila kufahamu, lakini tunaona kwamba inawezekana ukafanya kwa siri. Kwa hiyo mambo haya ikiwa ni kwa siri au pasipo kukusudia, yote inabaki katika eneo moja ya kwamba ni dhambi na kumkosea Mungu. Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza kabisa kuanza katika kipindi chetu kizuri cha habari njema, nataka kusema na wewe ya kwamba hebu isikilize sauti ya Mungu wako na uweze kugeuka na kurejea pale ambapo Mungu anataka uwepo, kwenye kusudi lake, kwenye ibada ya kweli, kumwabudu Mungu wa kweli, kuondoa makandokando, kuondoa takataka, kuondoa uchafu wa kila namna. Maana iko siku ambapo utakuja kuyatolea hesabu maisha yako, kila ulichokitenda kwenye maisha yako, iko siku utakuja kutoa hesabu. Kwa hivyo mpendwa, kabla wakati huo haujaja, tengeneza mapema uweze kuwa salama na Mungu wako. Tengeneza maisha yako uweze kuwa salama na Mungu wako. Ondoa dhambi, ondoa makandokando, ondoa takataka zote ambazo zitakupelekea kukutenga na Mungu. Nataka kusema na wewe ya kwamba wakati upo na unakuja, siku zinakuja ambapo utatamani kutengeneza lakini haitawezekana. Wakati huu upatapo nafasi, upatapo wasaa wa kutazama na kusikiliza habari hizi, mpendwa, fanya matengenezo, tengeneza na Mungu wako mapema, maana majira yamesonga sana. Baada ya mwanadamu kuanguka, Mungu alitengeneza mpango wa kumpata mwanadamu ili aweze kurejea kwake. Ndio tukisoma katika kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari ule wa 16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo mpendwa, kwa kujua haya basi ugeuke uweze kumwamini mwana pekee wa Mungu ambaye Mungu alimtoa ili aweze kuja kufanyika patano. Yeye alikuja Akafa kwa ajili yetu, lakini akafufuka. Kwa hiyo kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na yeye aliye Mwokozi wetu yu hai, maana yupo, yu hai na anaishi. Mpendwa mtu wa Mungu, nikushauri siku ya leo, usikiapo habari hizi na unayajua vizuri maisha yako, yapo maeneo ambayo hauko vizuri na Mungu wako, ni wakati wa kutengeneza na Mungu, ni wakati wa kufanya matengenezo na Mungu wako, ni wakati wa kurejea kwa Mungu wako. Tubu dhambi, achana na dhambi ili uweze kurudi kwa Mungu wako. Kama upo wewe ambaye unataka kutengeneza na Mungu wako, wewe ambaye unataka kufanya patano na Mungu wako, wewe ambaye unataka kurejea tena kwenye ule uwepo wa Mungu, uwepo wa uweza wa Mungu na nguvu za Mungu kwenye maisha yako, basi fanya patano, fanya matengenezo, tubu mbele za Mungu, na Mungu yupo kwa ajili ya kukusamehe na kukuweka huru mbali na dhambi, mbali na utumwa wote wa dhambi. Kwa hivyo wakati huu wewe ambaye unaamua moyoni mwako, umeamua kuamini na kuamua sasa kugeuka utengeneze na Mungu wako, wewe ambaye umesikia habari hizi, kumbuka kwamba dhambi matokeo yake au mshahara wake ni mauti. Huo ndio mshahara wa dhambi. Kwa hivyo utakapoendelea kutenda dhambi, ukiendelea kubaki na njia zisizofaa mbele za Mungu, kuna mshahara uko mbele, na mshahara wake wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo mpendwa, ukiamua kwamba nitakubali mauti, basi hiyo ni juu yako. Lakini ushauri wangu ni kwamba geuka na umpe Yesu maisha yako, urejee kwa Mungu wako ili uweze kurudi katika uhalisia au katika asili ile ambayo Mungu alikuumbia, kwa sababu wanadamu tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Kwa maana nyingine ni kwamba ni asili ya Mungu. Kwa hivyo uweze kurudi kwenye asili ya Mungu, basi kubali kutengeneza. Na wito wa Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kusoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wake wa 28 kwamba Bwana anakuita, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yawezekana unayo mizigo mingi, yawezekana yako mateso mengi yamekusonga, lakini ni wakati wa kuja kwa Yesu akupumzishe. Inawezekana umeenda kwa waganga wa kila namna, umeenda kwa kila njia umejaribu, yako mambo umeenda umefanya hayafai, lakini kwa sababu ya kutafuta msaada, leo ebu tengeneza kwa Mungu wako. Huyu ndiye msaada pekee, Yesu ndiye kimbilio pekee. Anasema atakupumzisha, atakupumzisha. Hiyo mizigo yako ulio nayo, ulevi unakusumbua, mateso mbalimbali yanakusumbua, wachawi, roho za uzinzi zinakusumbua, Yesu yupo kukutengeneza, kukubadilisha, kukuweka huru tena. Yupo ili uwe huru. Alipigwa ili wewe uwe huru. Kwa hivyo kufanya utengeneze na Mungu wako ni wewe kuamua kuamini na kuamua kufanya matengenezo. Ukiwa uko tayari kwamba uko tayari kutengeneza na Mungu wako, basi fuatisha maneno haya nyuma yangu. Wewe ambaye unasema kwamba kwa kweli mimi ninataka kutengeneza na Mungu, ninataka Mungu anisamee, ninataka Mungu anirejeshe tena kwenye uwepo wake. Wewe ambaye saa hii uko tayari kutengeneza na Mungu wako, ili hata saa anapokuja Mungu wako uweze kuingia kwenye uzima wa milele, basi fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto wako, unanijua vyema Bwana. Asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya huruma yako. Nami leo nimesikia habari zako, nami nimeamua moyoni mwangu kukupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua ama kwa kutokujua. Ninakiri leo ya kwamba nimekutenda dhambi wewe peke yako.
Nami ninaomba unirehemu, unitakase, unirejeshe kwenye pendo lako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa ulikufa ili mimi niwe hai, na kwa kuthibitisha ukafufuka. Asante kwa neema hiyo na asante kwa kibali hicho. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa ninaamini nimeokoka, ni kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Amen. Basi wewe ambaye umeikiri sala hii pamoja na mimi na kwa kumaanisha moyoni mwako ya kwamba unataka Mungu aingie kwenye maisha yako tena, akurejeshe tena, basi moyoni mwako kwa vile ulivyoamini, na hivyo hivyo ndivyo Mungu alivyokupokea. Kwa hiyo amini ya kwamba Mungu amekusamehe na Mungu amekupokea tena na kukufanya kuwa mwana. Maana amesema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, katika kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 14. Kwa hivyo wewe ambaye umefanya maamuzi hayo umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Sasa ya kupasa mahali ulipo, tafuta kanisa zuri la Pentekoste, kanisa zuri la Pentekoste. Ukipata kanisa la Tanzania Assemblies of God, watakusaidia kukua kiroho na kuendelea kujua zaidi habari za huyu Mungu. Lakini pia kupata kanisa la EAGT au FPCT, basi itakusaidia kuweza kukua kiroho. Mimi ninayesema na wewe, majina yangu naitwa Eliud Thomas Lengai Masi, na naabudu katika kanisa zuri kabisa la Tanzania Assemblies of God pale Chang'ombe Dodoma. Kwa hivyo ukipenda kufika na kushiriki pamoja na nasi kwenye ibada, nikukaribishe sana, nikukaribishe sana. Mungu wa mbinguni akubariki mno. Karibu mno kanisa la Tanzania Assemblies of God pale Chang'ombe Dodoma, na tutafurahi sana kuabudu pamoja na wewe. Namba yangu ya simu napatikana kwa simu namba 07 64 28 85 93. Hiyo ni namba ya Voda, lakini namba ya Tigo napatikana kwa 06 76 18 32 35. Kwa ushauri wowote basi tunaweza kuwasiliana kupitia namba hizo na tukaweza kushauriana mawili matatu. Basi nikuombee neema ya Bwana iwe pamoja na wewe. Baba Mungu mtakatifu, mfalme mwema, Mungu wa uzima, asante kwa ajili ya neema yako na upendo wako wa kipekee ambao Bwana umetupa nafasi ya kuweza kushiriki maneno yako. Bwana, tazama kila mmoja aliyepata nafasi ya kusikia na kujifunza. Bwana Yesu, ukamponye, ukamfungue, ukamuokoe. Na hata yule aliyefanya maamuzi ya kukukiri na kukuamini wewe kuwa Bwana na Mwokozi, Bwana ukamlinde na kumtunza, ukamthibitishe katika neema yako na kweli yako Bwana, akauone mkono wako na uweza wako. Mlinde, mtunze na kila njia mbaya Bwana, mwepushe na kila uharibifu wote wa shetani. Ninamkemea yule mwovu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hana nafasi tena juu ya maisha yake, bali Bwana ninamkabidhi chini ya maongozi ya Roho wako Mtakatifu na uweza wako Bwana ukawafunike. Bwana, kutana na wenye shida, kutana na wenye uhitaji, wagonjwa ukaponye Bwana, wenye uhitaji mbalimbali wakakuone wewe katika njia zao. Bwana Yesu, kajitukuze mwenyewe kwenye maisha ya watoto wako. Nami ninamkemea shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu juu ya watoto wako katika njia zao, maeneo yao mbalimbali, kazi zao Bwana, majukumu yao, familia zao, jamaa zao, ndugu zao, afya zao. Yesu, ukalinde na ukatunze na ukawafunike. Neema yako ikawe juu yao, wapiganie na kuwatetea kila wakati, kila saa, kila majira. Bwana Yesu, ninawakabidhi watu wako wote mikononi mwako Bwana. Zaidi na zaidi, endelea kuachilia afya yako na neema yako juu ya maisha yao, ni katika jina lako takatifu, jina la Yesu Kristo, jina lenye uwezo na mamlaka yote, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu, ninakushukuru na kukutukuza wewe, katika jina la Yesu Kristo ninaomba tuseme amen. Amen. Basi wewe karibu kwenye wakati mwingine tutakapokutana tena, ni siku ya Alhamis majira ya jioni kuanzia saa 10. Basi tutaendelea kukutana na kuendelea kujifunza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu tuendelee kujifunza na wakati mwingine tena. Nikukaribishe sana, karibu uendelee kusubscribe kwenye channel yetu nzuri ya Maintenance TV, lakini pia usiache kushare na kulike kwa wengine, ili neema ya Mungu na habari hii njema iweze kuwafikia wengi zaidi. Kwa hivyo mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki cha habari njema. Basi nikualike kwa wakati mwingine tena tutakapokutana, basi tuendelee na somo letu nzuri kabisa ambalo tumelianza leo, nasema dhambi na binadamu. Kwa kuwa muda si rafiki, tumejifunza tu eneo moja, lakini wakati unapoendelea tutajifunza sehemu nyingine na nyingine na nyingine. Tutaendelea kujua zaidi kuhusu pia mwanadamu, maana tumeangalia eneo moja tu la dhambi. Mungu akubariki sana. Amen.
Mwokozi ameutimiza wokovu kwa gharama kubwa, na juu ya mwamba wa neno la Mungu najenga imani.